Usisahau.
Maji zinakuwa na mita tofauti. Leo mamlaka ya maji mita inayotumia ya Singida ni tofauti ya Dar es Salaam, kwa maana ya DAWASA. Kwa nini? Kwa nini msije na mkakati mkasema kama wizara tuwe na standard ya mita ambazo tunatakiwa tutumie aidha mbili ama tatu? Kwa hiyo kuna mkanganyiko mkubwa sana. Hilo ni jukumu ambalo nyinyi mngeweza kutusaidia, mmeshindwa kutusaidia. EWURA pamoja na kudhibiti na kuzisimamia mamlaka zetu za maji, mnashindwaje kufanya tu hata building capacity kwa wakurugenzi wetu? EWURA mnashindwaje katika makusanyo yenu pamoja na sheria? Lakini tuone tu kabisa, tunaona elimu inatolewa kwa mwananchi. Leo tunaona mtu akikamatwa anaweza akaenda polisi, akaenda mahakamani. Leo mwananchi ambaye ameongezewa bili za maji anaenda wapi? Atakwenda mamlaka, yawezekana wasielewane, anajua wapi? Bado hawajaona umuhimu ama kuwepo kwa EWURA. Sasa kuanzia Jumatatu na wiki hii mimi nimejitolea kuwasaidia EWURA kuona uwepo wao ni nini inatakiwa ifanye katika wizara yetu ya maji kuhakikisha kwamba inakwenda na kuleta manufaa makubwa kwa wananchi, hususan watumiaji wa maji. Lakini zipo baadhi ya mamlaka, kwa mfano Bunda, nilikwenda kufanya ziara pale Bunda. Moja ya jukumu la mamlaka pamoja na kutoa bili za maji, lakini bili hiyo inatakiwa iwe imeidhinishwa na EWURA. Lakini mamlaka ile ilikuwa ikitoa bili za maji haijaidhinishwa na EWURA. Wametoa bili yao mfukoni. Nilitoa agizo kuhakikisha kwamba bili ile kwa mamlaka ya Bunda itolewe idhinisho ndio iweze kutoa, si itoe wao wamekaa tu asubuhi jioni wameamua tu kutoa bili za maji. Kwa hiyo mamlaka zote za maji lazima zitoe bili za maji ambazo zimeidhinishwa na taasisi yetu ambayo ni EWURA. Lakini pia katika maadhimisho yenu yale ya mwaka ambayo tunakutana EWURA, lazima pia mtuainishie mamlaka kinara ambazo kwa maksudi baadhi ya watumishi wake wamekuwa wakiwabambikizia watu bili za maji. Kwa nini mwananchi abambikiziwe bili ya maji? Mimi waziri nishawahi kupata mtihani huo. Kuna siku nilikuwa nipo zangu nyumbani pale, walikuja watu wakawa wanasoma bili za maji. Basi walimkuta mama nyumbani. Sasa wale kijana hamna chochote, wanamwambia yule mwenzake kata. Sio tatizo kukata. Sasa mama akasema mwenyewe yupo, hebu ngoja nimwite aje kuwasikiliza. Nikaa nimeshuka, nilikuwa na kibuta, akasema jua na mimi kamwili kangu kadogo. Nikamwambia hebu nisomee hapo mita inasoma ngapi? Yule jamaa yule anamwambia kata. Sasa yule anaangalia hivi sasa, sio ananifananisha au vipi? Anamwambia bwana, nishakwambia kata. Anambia akate vipi? Hebu nisomee hapo nijue nimetumia unit ngapi. Sasa yule anamwambia akate, lakini mimi namwambia hebu nisomee hizo unit nijue zimekwenda ngapi. Kulipa sio tatizo. Basi anafungua, kumbe kile kidude pale kama kunakuwa na saa, hakuna hata zile nani hazipo. Sasa nikawa namhoji, unasomaje hapo? Kuu sasa itabidi tukuletee sijui mita sijui nini na nini. Akamwambia a. Sasa mimi hivi, hao wengine wananchi wa kawaida. Kwa hiyo wakurugenzi tujitafakari. Tujitafakari kwa maana wasomaji wetu mita wakati mwingine wanawaadhibu wananchi wala pasipostahili kuadhibiwa. Hiyo ni changamoto sana. Mwananchi ambaye ametumia maji lazima alipie bili ya maji. Hakuna option. Na asipolipa bili ya maji lazima akatiwe. Lakini na yeye anapokuwa amelipa bili ya maji, kama mmemkatia, nadhani kuna mwongozo maalum ndani ya masaa 24 mtu yule lazima alirejeshewe maji. Lakini wakati mwingine mwananchi anaweza akakatiwa maji zaidi ya siku 9, 10, mtu hajarudishiwa maji. Hiyo inakuwa ni kero. Nadhani hili mna nafasi sasa ya kulipokea na ni miongoni mwa mageuzi ambayo tunataka tuyafanye katika wizara yetu ya maji na mamlaka zetu za maji, ili Watanzania waweze kupata huduma ya maji safi, salama, na yenye kutosheleza pasipokuwa na usumbufu wowote. Nadhani hili limeeleweka vizuri sana.
Usisahau kusubscribe channel yetu.